Jumapili nyingine njema kabisa. Jumapili hii ni Jumapili ambayo tunakwenda kutafakari neno la kinabii ambalo Mungu ameliachilia katika huduma hii ya Beroya. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Unapokutana na neno la kinabii la Mungu, Mungu hawezi kudanganya. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kitu cha kwanza unachohitaji kukifanya ni kuamini. Ni kuamini neno la Mungu. Siwezi kuja na neno la akili yangu tu, kama halipo sio lazima nitoe neno. Ninatoa neno lile ambayo limekuja kwa kurudia rudia, kwa kurudia rudia, ili kusisitiza kwamba huo ndio ujumbe kwa ajili ya huduma hii ya Beroya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tutambue kwamba Mungu anatupenda sana, na Biblia inasema anatupenda kupita akili na fahamu zetu. Ina maana upendo huu hauelezeki, ni mkuu mno, umefika, kama kuna kipimo, umefika juu kabisa, na sio juu kabisa, ule upana na urefu, kimo na kina cha upendo wa Mungu hakielezeki, kimepita upeo wetu wa kufikiri. Ni lazima kwanza ujue hiyo, alafu uamini, ili upate kuwa na ujasiri kwamba wewe si mtu wa kawaida. Na hata unapoenenda katika shughuli zako, ni lazima utambue hilo, ili uenende sawasawa na makusudi ya Mungu. Tumeokoka kwa neema, kwa upendeleo usiostahili. Hatukufanya chochote, na sio sisi tuliochagua, ni yeye aliyetuchagua sisi tuokoke. Sasa anasema wale wote ambao wameokoka, wamekutana na neema ya Mungu, Mungu anawapenda upeo. Ina maana kwa akili zetu tunashindwa kutafakari, tunashindwa kufikiri na kuona ni upendo wa namna gani. Na upendo huu hautikiswi wala hauyumbishwi na chochote, unabaki vile vile hata kama unapitia mambo magumu katika maisha yako. Ni lazima akili zako, imani yako ijue kabisa, ijue kabisa kwamba yale unayopitia Mungu anayajua, hiyo moja, na yatapita. Yamekuja kwa makusudi mema kutoka kwa Mungu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sio rahisi kukubali hiyo kwenye akili zako, lakini iko siku moja katika mfululizo wa masomo yetu tutakwenda kujifunza tuelewe kabisa kwamba siku zote Mungu anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopitia hali fulani ina makusudi mema, na ukiweza kuwa unafikiri hivyo na unaamini hivyo, ndipo yale mema sasa yanapotokea kwenye maisha yako. Ukilalamika, ina maana huamini kwamba Mungu anakupenda kiasi gani. Unafikiri anakupenda kidogo, unafikiri hakupendi kabisa. Nakwambia hivi, Mungu anakupenda na anaachilia hali yoyote isiyopendeza katika maisha yako kwa makusudi mema kabisa. Anakuandaa kwa ajili ya kitu kizuri kilichokuwa mbele yako. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Sasa Mungu ameachilia neno lake la kinabii kwa ajili ya huduma hii. Wewe ambaye ni Mberoya, wewe ambaye umekuja leo, umekuja hapa kwa makusudi. Mungu ndo amekufanya uje hapa.
sio kwa akili zako. Kwa hiyo wote lazima tutambue kwamba amekuleta ili usikie hili neno, ili liwe lako, liwe neno lako. Lakini tutaenenda katika mwaka huu, tutaenenda kwenye misingi hii hii ya neno lake, ili makusudi yake lazima itimie kwa kila mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la mwaka huu 2023 linasema ni mwaka wa kufunguliwa vifungo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na limeanzia kwenye Isaya 9 mstari wa 2. Isaya 9 mstari wa 2, ambalo linasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Waberoya, ni lazima tutafakari tuone ujumbe gani uko kwenye neno hili. Asema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru. Kuenenda katika giza, kutembea katika giza, ina maana ni mtu anayepapasa papasa, ni mtu ambaye haoni anakoenda, anapapasa tu. Lakini mtu huyu ni rahisi kujikwaa, na sio kujikwaa tu, inawezekana akajikwaa alafu bado amesimama, lakini anaweza akajikwaa akaanguka, akaumia. Kwa hiyo wale wanaokwenda katika giza, sasa anasema mwaka huu wataona nuru, sio mwanga. Mwanga unaona, nuru ni zaidi ya mwanga. Kwenye mwanga unaweza ukaona kitu, lakini sometimes you are not very sure kwamba ni chenyewe mpaka usogee karibu. Lakini kuna vitu vidogo vidogo sana kama kasindano kadogo hivi, akaunyoya kametoka kwenye ndege au kuku au yoyote, kako pale chini, huwezi kukaona. Nuru unaona kila kitu wazi kabisa, unatambua hiki ni kitu gani. Wa pili anasema wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti ni wale watu ambao wako katika hali wamekata tamaa. Hali ya mauti ni hali ya kufa, hali ya kushindwa, hali ya kufa ganzi. Wanatoa mfano wa samaki akiwa kwenye maji anakwenda hivi, anakwenda hivi, anakwenda juu, anakwenda chini hivi, lakini ukimtoa kwenye maji ukamweka kwenye beseni nje pale, yule samaki anakufa ganzi kimya. Ukimrudisha kwenye maji anafanya tena hivyo hivyo haraka, anakwenda hivi, anakwenda hivi, anakwenda hivi, ana nguvu. Lakini ukichelewa kumrudisha kwenye maji atakufa. Kwa hiyo hawa watu wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti wanaona kila jambo limeshindikana, hawajui wafanye nini, maisha ni magumu, yamejaa dhiki, hakuna amani, hakuna furaha, wamebaki wamekaa tu, wafanye kitu gani? Sasa anasema nuru imewaangaza, itakuja kukuangaza. Sio itakuja kukuangaza, tayari imeangaza. Wewe na mimi tuchukue hatua ili kusudi neno hili litimie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafanyi kitu bila wewe. Na ndio maana neno la Mungu linasema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Kuna sehemu yako na sehemu ya Mungu. Usitegemee tu kwamba Mungu afanye miujiza yote. Lazima kuwe na hatua ambayo wewe unaifanya halafu yeye amalizie.
Pale ambako kuna ugumu, yeye anaachilia wepesi. Ambako hakuna njia, atakuonyesha njia, lakini anataka uanze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ombeni ndipo mtapewa, tafuteni mtapata. Ukiomba tu hufanyi chochote, umekaa, hakuna kinachotokea. Hata uombe namna gani, ufunge tatu kavu, funga siku 40, hamna kinachotokea kwa sababu hujachukua hatua yoyote. Mungu anataka kila jambo lake lifanywe kwa uzuri na kwa utaratibu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno hili limekuja, ni lazima tulifanyie kazi, na ndio maana tunaingia kulitafakari, kulifafanusha ili tujue sisi sehemu yetu ni
Kuleta hapa usikie hili neno na linakuwa la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tulifafanushe, tulitafakari, tuweze kujua sisi sehemu yetu ni ipi. Tutaenda pole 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 pole. Leo tutaanza na sehemu ya kwanza kabisa, na kama unaandika neno la leo, kichwa chake kinasema kuenenda nuruni.
Mara kidogo focus imeweka auto. Sasa nitakuwa nani?
Kuenenda nuruni. Kunapokuwa na nuru, what is this?
Auto hiyo hiyo.
Unaenenda nuruni namna gani? Kama ninavyosema, Mungu ana kanuni, ni Mungu wa kanuni, vitu vyake haviendi ovyo. Kama unaandika, andika ukasome mwenyewe katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40, neno linasema kila jambo lifanywe kwa uzuri na kwa utaratibu. Kila jambo lifanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Ndipo unakutana sasa na matokeo ambayo ndio makusudi ya Mungu, na amefanya hivyo makusudi. Ukifanya ovyo ovyo haiwezekani ukaona majibu. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu ndio anavyotaka. Sasa tunatafakari neno ili kusudi tupate kujua neno la Mungu, ujumbe wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anasema na sisi, lakini maneno yake yamehifadhiwa kwenye maandishi. Si bure, kuna ujumbe kule ndani. Lazima ujue ule ujumbe, halafu utafakari, ujue utaliishi vipi lile neno, ufanye nini sasa ili lile neno lidhihirike kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuenenda nuruni. Na tutakaa kwenye section moja moja tu ambayo inaambatana na neno letu la kinabii ambalo linasema kwamba ni mwaka wa kufunguliwa vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende tukatazame kwamba akili zetu, neno linakuja ili kusudi maneno ya kinywa chako ambayo yanaumba, kila unachokitamka kinaumba. Maneno ya vinywa vyetu, matendo yetu, mwenendo wetu, chanzo chake kiko hapa kwenye fikra zetu. Hapa umeweka nini? Hapa kuna kitu gani kilichokuwa kwenye fikra zako, kwenye akili zako, kwenye fahamu zako? Hicho ndicho utakachotamka, hicho ndicho utakufanya wewe utende au uenende kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ukae kwanza, utazame, uone kwamba tutengeneze fikra zetu, tuzifanye upya fikra zetu zikae kwenye mpango wa Mungu ule ule, ili tunapoenenda tusiende kushoto wala tusiende kulia.
Sasa tutaanza tutambue kwamba Mungu wetu ni wa majira. Mungu wetu ni wa majira. Na hivi karibuni, juzi juzi tu hapa tumejifunza somo moja la kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majira. Tulifundishwa hapa na Mchungaji Deo neno moja very powerful. Anasema kwamba Mungu wetu ni wa majira, na sisi lazima tutamke kila kitu kinakuja kwa majira yake. Kuna usiku na mchana, kuna masika, kuna kiangazi. Vyote hivi vina makusudi ya Mungu. Na wewe lazima utambue kwamba Mungu ni wa majira. Majira haya ya mwaka 2023 ameamua kwamba sisi tutafunguliwa vifungo vyote ili tupate kuishi maisha mapya, maisha ya mafanikio, na sio mafanikio tu, na amani, kwa sababu Yesu amekuja ili tuwe na mafanikio, tuishi maisha ya mafanikio pamoja na amani. Mafanikio peke yake bila amani hayana maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo tunavyozungumzia ni vifungo mbalimbali ambavyo vingi vinaletwa na shetani. Vifungo vinafanya tubaki gizani, tunafungwa macho, lakini ni macho yale ya rohoni. Macho ya rohoni yanafungwa, tunaona giza, hatuoni kiroho Mungu anataka tufanye nini. Tunasoma, tunatambua kwamba tumeokoka, lakini lazima tujue Mungu mpango wake wa wokovu ulikuwa ni nini hasa. Halafu Yesu akaja kutimiza ule mpango au makusudi ya Mungu, katimiza hapa duniani, katimiza kwenye maisha yako au maisha yetu. Ni kitu gani hiki? Maana Biblia inasema Yesu amemaliza kazi. Kama kamaliza kazi, je, kuna tofauti gani kabla hujaokoka na sasa? Iko wapi? Na kama anataka tufanikiwe katika mambo yetu yote pamoja na kuwa na amani, je, wewe hilo linatokea kwenye maisha yako? Kama halitokei, shetani amefunga hapa kwenye fikra zako. Tusitambue, tuwe tumekaa gizani tu, tunatazama hivi lakini hatuoni kitu chochote. Kwa hiyo hata mwenendo wetu tunakoenda hatujui tunaenda wapi, wala hatujui njia sahihi ni ipi mpaka tufike kule. Lakini kutojua unakoenda ni kitu kibaya sana. Unaenda wapi wewe? Ah, sijui. Ah, sasa mbona umefika Chalinze? Unaenda wapi? Hata sijui, ngoja niende tu. Haiwezekani, huwezi kufika. Kwa lazima fikra zetu tuzifanye upya ili tujue safari yetu tunaenenda namna gani. Lakini tunaahidiwa sasa hiyo safari tayari Bwana anaenda kuachia nuru ili uone wazi wazi kama umeenda kushoto, kama umeenda kulia, ili ujue uende kwenye njia ile ile ambayo Mungu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu amemaliza. Wokovu ni kwamba ametukomboa kutoka katika giza na kutuweka huru kabisa. Shetani hana mamlaka juu yetu tena. Tena Yesu akatupa na mamlaka sisi. Tumepewa mamlaka. Luka ngapi jamani? 10:19. 10:19. Hebu tukie 10:19 Luka. Ametupa na mamlaka sisi sasa. Ametukomboa kwenye vifungo vile vya shetani. Alafu akatupa na sisi amri na mamlaka.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, shetani huyo na majeshi yake, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisoma hapa tunajiuliza kwamba tunayatumia haya mamlaka, na kama hatuyatumii tunachukua hatua gani? Au tumekaa tu tunaendelea? Sasa kitu ambacho shetani anafanya, vita iko hapa kwenye akili zetu. Anapigana pale tusifunguke, ile nuru isituakie, nuru isije kabisa sisi kwenye akili zetu. Anataka Mungu sasa tufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuishi sawasawa na makusudi yake ya wokovu kupitia Kristo Yesu. Kujifunga mwenyewe kupitia mapokeo au mila. Tunajifunga wenyewe, lakini ni shetani huyo anatufanya sisi tukae kwenye mapokeo, kwenye mila pamoja na desturi, ili kusudi tusikae tukitafuta njia ya kufunguka tuone nuru. Tunaenda kuona nuru inakuja namna gani? Tunaenda kuona sasa hivi. Tunavamiwa na shetani na vibaraka wake, mapepo, majini, uchawi, ulozi, nguvu za giza na kadhalika. Vita vinavyoendelea katika fikra zetu, tusijitambue sisi ni wana wa Mungu tuliookolewa. Vita kwenye akili zetu, hatujitambui, tunajiita wana wa Mungu, lakini hatutambui hata huo uwana ni kitu gani. Kwa mwana ni nini? We mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi na Yesu ni sawa sawa, lakini hatufiki huko. Tunafikiri tuko kawaida tu, na kama hatuko kama Yesu lazima tuhangaike, tutafute kwa nini nakosea wapi, ili tupate kunyooka. Neno hili linakuja ili kusudi uanze kutafakari, tutafakari kwa pamoja, ili tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu anataka sasa tufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ndiyo nuru. Yesu ndiyo nuru ambayo inatuangazia njia na kutuwezesha kusonga mbele kwa ushindi na amani. Ni huyo huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome Mathayo 4 mstari wa 16. Mathayo 4 mstari wa 16. Tuusome huu mstari tuone Yesu, kumbe Yesu ni nuru. Lakini tutarudi nyuma kutazama kwa nini Yesu anaitwa nuru. Asema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, ndio nuru hiyo. Nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Hapa anazungumzia kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anakuwaje? Anakuwaje ni nuru? Anakuwaje mwanga? Inakuwaje? Tusome Yohana, kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sura ya kwanza Yohana na mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu huyo. Jina lake lingine nani? Neno. Kwa hiyo Yesu ni neno. Yesu ndio alileta neno la Mungu. Kaleta neno la Mungu Yesu. Twende mstari wa pili. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu. Yesu huyo. Nenda mstari wa tatu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Alihusika kwenye Huyo neno ambaye ni Yesu huyo huyo, alikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu. Mstari wa 4, twende. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kumbe neno la Mungu ndiyo linaloleta uzima, ndiyo neno linalofanyika kuwa nuru, wewe kukuongoza upite wapi, ufanye vipi, uwaze vipi, ili kusudi maneno ya kinywa chako pamoja na matendo yako, maamuzi yako, hata tabia yako inatokana na neno la Mungu. Inatokana na neno la Mungu ambalo linakupa nuru ya kuweza kuenenda sawasawa na Mungu. Twende mstari unaofuata, twende mstari wa 9. No, rudi pale pale, rudi pale pale, mstari wa 4, nuru, mstari wa 5, yes, wa 5. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Kama nuru ambayo ni Yesu, anasema gizani nuru ikiwepo haiwezi kusimama. Ni kweli kabisa. Zima taa zote hapa usiku kabisa, hakuna taa. Ukiwasha tu pale hapo kunakuwa giza, giza totoro kabisa, kila sehemu mweusi, huwezi kumwona mtu wala nini. Alafu washa ile taa, ile nuru ikiwasha, ikija nuru tu, giza linakimbia haraka sana. Kweli sio kweli? Giza linakimbia haraka sana, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukiwasha haiwezekani giza likatae, tuondoke, hatuondoke hapa, haiwezekani, litaondoka tu, giza litakimbia. Sasa kama sisi tuko gizani, tunahitaji nuru, ili nuru hiyo itakapotokea lile giza likimbie haraka sana na kutuacha sisi tuone tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni neno, neno ndiyo nuru. Ina maana anayetengeneza akili zako, fahamu zako, mtazamo wako ni neno. Lakini neno hili likisha ingia kwako, ndilo linalokufanya wewe sasa ujitambue wewe ni nani, kwa sababu neno ndiyo kweli ya Mungu. Haleluya, ndiyo kweli ya Mungu. Ina maana kwamba neno halidanganyi, neno la Mungu halidanganyi, ni ukweli kabisa. Kwa hiyo sasa unapolisikia neno, unapolisoma neno, ukalitafakari, ukalielewa kuna ujumbe gani kwenye neno lile, ndipo akili zako, fahamu zako, mtazamo wako unaanza kualign sawa sawa na lile neno. Na ikifanya hivyo, ina maana maneno ya kinywa chako, nia zako, matendo yako, mwenendo wako wa maisha unakwenda sawasawa na lile neno. Jamani, tuko pamoja? Unakwenda sawasawa na lile neno. Kwa hiyo akili zako, fahamu zako, mindset yako, imagination yako, mindset yako inatengenezwa na neno. Kwa hiyo kama kuna giza, ina maana kwamba tunahitaji neno ili nuru iingie kwenye akili zetu, fahamu zetu na mitazamo yetu, ili tujue kweli. Tutajua sasa mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ya wokovu. Na tukishajua, ina maana kwamba kutakuwa na wepesi wa kuenenda sawa sawa na lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu, maneno yanaumba. Ukisema mimi siwezi, utaweza.
Sema, mimi nimekata tamaa bwana, hii ngumu sana na hutaweza. Maneno yanaumba. Kwa hiyo lazima utengeneze maneno yako. Ni kwamba kabla hujatamka, kwanza unatengeneza, nitamke namna gani. Ni bora unyamaze kuliko kusema, kwa sababu utakachosema ndicho kitakachokuwa, kitaumbika. Lakini na matendo yako pia, ina maana na maombi yako unavyoomba yanatengenezwa hapa hapa. Ukiomba kama vitu havitoki moyoni, ina maana Mungu hasikii. Mungu anatazama moyo, lakini moyo ni mdanganyifu. Yeremia nafikiri 17 mstari wa 9 inasema moyo ni mdanganyifu sana, ni kuwa mwangalifu. Lazima moyo utengeneze kwa neno. Haleluya, haleluya. Sasa ili uweze kuenenda sawasawa na mpango wa Mungu, ni lazima neno lihusike. Na ndio maana tutakwenda kukaa, sio mimi peke yangu, na wachungaji wote na walimu wote, tutakaa kwenye mtiririko huu ili tuweze kugeuzwa, kufanywa upya fikra zetu, ili maamuzi yetu, ili maneno yetu, matendo yetu yote ya align sawa sawa na neno la Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye anataka afanye kitu sasa na kuyafanya maisha yetu upya kabisa. Huwezi ukaenenda kwenye njia za Mungu kama bado wewe unaenenda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yohana 1:16. Turudishe Yohana 1:16. Twende 1:16. Yohana, kwa kuwa katika utimilifu wake, huyo Yesu, huyo neno, katika utimilifu wake sisi sote tulipokea. Ina maana sisi tuliokoka na Yesu tuko sawa sawa kabisa. Yesu ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Vile alivyokuwa Yesu na sisi tuko hivyo hivyo. Alafu anarejea na neema sisi tumepokea katika utimilifu wake Yesu, kwa utimilifu ule ule wa Yesu na sisi tumepokea, tuko hivyo hivyo, na neema juu ya neema. Neema ni upendeleo usiostahili. Kwa hiyo kwamba kumbe tunaenenda kwenye neema, tunaenenda kwenye upendeleo wa Mungu ambao hatukustahili, hatujafanya chochote. Mungu anakupenda kile kiasi ambacho ukienenda kwenye njia zake utafika mbali mno kiasi ambacho utatetemeka kwamba hivi ni mimi. Utajifinya uone kama hivi ni mimi kweli, huyu ni mimi au sio mimi? Maanake neema iko juu ya neema. Hebu Kiingereza tunaweza kupeleka Kiingereza kwa Amplified hii Yohana 1:16. 1:16 Kiingereza inasemaje kwenye Amplified? Mimi nimetafuta hapa. For out of his fullness, the superabundance of his grace and truth, we have all received grace upon grace, spiritual blessings upon spiritual blessings, favor upon favor, and gift heaped. Yani ina maana kwamba gift ni zawadi, yani tumepewa zaidi tunavyofikiria sisi, imekuwa zawadi. Heaped upon gift, yani hey, ni zawadi, ni upendeleo ambao umepita kiasi. Sisi ndivyo tulivyo. Usipojua hii, ina maana utakuwa unaenenda gizani. Mungu akikutizama anakushangaa, wewe hujui kwamba uko kama vile vile Yesu, tena katika utimilifu, in his fullness, kama alivyokuwa Yesu hivyo hivyo na wewe uko hivyo hivyo. Kwa unapotamka, tamka kwa ujasiri. Na ndio Ndio maana Paulo akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Wafilipi 4:13, kwa sababu anajitambua, mimi nimeokoka, sio mtu wa kawaida. Tatizo ni kwamba njia za kupita ni zipi ili haya yote yapate kumanifest, yapate kudhihirika kwenye maisha yako. Upite namna gani? Iko kwenye neno sasa, ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwenye neno kule ndio unaongozwa sasa, uende hivi, uende hivi, ukifika hapa unafanya hivi, unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu tunapenda giza. Tatizo letu moja ni kwamba tunapenda sana giza. Tusome Yohana 3:19. Yohana 3:19. Tuko gizani na tunakaa gizani huko huko. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Hatujui nguvu ambayo iko ndani yetu ni kuu mno. Anasema nguvu tuliyokuwa nayo sisi iko katika kiwango cha utimilifu kama vile vile Yesu alivyokuwa. Vile vile. Hatujui. Tukijua hatuamini. Ndio maana tulijifunza mwaka uliopita somo la imani. Hatuamini, na bila imani haiwezekani ukampendeza Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ina maana kwamba uamini kwanza, ujue, halafu uamini, halafu uenende kwa imani. Lazima uenende kwa imani ile ile. Kwa hiyo matendo yako pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na imani bila matendo imekufa. Tulijifunza. Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unachotaka kufanya ni kwamba na matendo yako yaonyeshe kwamba wewe ni nani, lakini pia na mwenendo wako, matendo yako yadhihirishe vile vile kwamba wewe ni nani mbele za Mungu na mbele za wanadamu, mbele za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kama Yesu ni neno na Yesu ni nuru pia, ni lazima tujikague kwamba hiyo nuru ipo ndani yetu, lakini imekamatwa na shetani hapa kwenye akili tusijitambue. Kutoka sasa lazima ujitambue kwamba wewe sio mwanadamu wa kawaida. Haleluya. Kuna walioelewa wamepiga makofi, wengine hawaelewi. Unapopiga makofi unamwambia Bwana asante, nimeelewa sasa. Kwa hiyo inaanza kuingia kwenye akili zako, unajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma Waefeso 5 mstari wa 8. Waefeso 5 mstari wa 8. 5 mstari wa 8. Inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Tunafanyaje sasa? Hiki ndio ambacho tunatakiwa tukijue, alafu tukiishi. Zamani kweli mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru. Kwa sababu gani? Unajua anasema nuru kwa sababu Yesu ni nuru, halafu Yesu yuko ndani yetu na sisi ndani yake. Unapompokea Yesu, akasema atakuletea msaidizi, Roho Mtakatifu, akae ndani yenu milele. Halafu yeye anasema mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yenu mliokoka, na nyinyi ndani yangu. Kwa Kwa hiyo nuru ipo, lakini tumefungwa akili, na ndio maana akasema kwamba sasa mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa vifungo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jamani, jana tulikuwa na ibada ya toba halisi. Kuna vifungo tunavyorithi vya kiukoo, kifamilia, vingine vya kabila. Kuna vifungo vya shetani, kuna vifungo tulivyotamkiwa, kuna vifungo ambavyo ni kisomo, umesomewa, unajua au hujui. Vifungo vya kila aina. Jana tulikuwa hapa. Inawezekana ni uovu ulioufanya umekufunga wewe, lakini inawezekana kabisa hulka yako inakufunga wewe. Kuna sehemu hufiki kwa sababu ya hulka yako. Hivi vyote lazima kuwe na njia ya kuviondoa, ndio tukaingia katika toba halisi. Tutarudia tena, tutairudia tena ili kila mtu abaki akiwa huru kabisa na nuru iwe inawaka katika maisha yake, kusiwepo tena kizuizi chochote. Toba halisi ni ibada ambayo usidharau tafadhali, kwa sababu inawezekana umefungwa wewe hujui. Tunapopitia maeneo unaanza kufunguka kwamba ndio maana niko hivi, ndio maana hapa imekuwa hivi, ndio maana sifanikiwi, ndio maana mimi watu wananichukia, sijui wewe wanasema una roho ya kukataliwa, sijui nini. Vyote hivi ni lazima tutafute na tufanye toba ili tutoke kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe sasa, kitu ambacho Mungu anakileta kwetu sisi, anasema hivi, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Zamani hiyo mwaka jana. Basi sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Tuenende kama watoto wa nuru ili tupate kuishi maisha yanayofanana na makusudi ya Mungu ya wokovu, ambayo wengi tunayajua. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma ile Yohana 10 mstari wa 10. Tuwekee Yohana 10 mstari wa 10. 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Na kurudisha huku kukumbusha, kila siku tunataja mwivi, yani shetani. Shetani ni mwizi. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hapa kwenye kuharibu hapa ndio anaharibu fikra zetu. Anaharibu sana fikra zetu. Sasa mimi, Yesu anasema, mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Haieleweki Kiswahili kilivyokaa, kieleweki. Na ndio maana kuna tafakari neno jamani. Tunatafakari neno kwa sababu tunataka tufafanushe kila mstari una ujumbe gani. Watu hamji kwenye tafakari, mnadharau sana. Lakini tafakari ya neno jamani inakufungua wewe hapa, inatengeneza fikra zako ili zikae sawasawa na mpango wa Mungu. Sasa anasema mwivi anakuja ili aibe na kuchinja na kuharibu. Anaharibu sana fikra. Kwenye somo la Kiingereza, kwenye English Service tunajifunza the battle of the mind. Hapa kuna vita vikubwa sana. Anaacha kote huku, anakuja huku. Anakuja hapa kwenye akili akufunge. Anajua ukifunguka tu hapa kwenye fikra zako amekwisha. Sasa twende kwenye Amplified. Hiyo hiyo 10:10. Amplified.
Watu wote humu ndani wanajua Kiingereza wote, hata wale watoto kule juu wanajua Kiingereza bwana. Itakuwa nyinyi, haiwezekani nyinyi. Kama watoto wadogo wanajua Kiingereza alafu watu wazima hawajui. Wote hapa wameenda shule, wote naona Kiingereza someni hapo mnaelewa. Msijidanganye. Au shetani kafunga na akili pia za kuelewa Kiingereza. Haiwezekani. Hapo itabidi upige magoti, ufunge, ukatae kabisa. The thief comes only in order to steal and kill and destroy. Kuharibu. Yesu anasema, but I came so that they may have and enjoy life. Are you enjoying life? If you're not enjoying life, there must be something wrong. Maanake Yesu yuko ndani yako, kakuokoa. He redeemed you. Amekuredeem wewe. Anasema I came so that they may and enjoy life. Lakini akaongezea and have it in abundance. Yani uenjoy maisha kile kiasi ambacho kama unaishi mbinguni vile. Ndio maana sala alifundisha Yesu ile. Anasema Baba, ufalme wako uje, tuishi hapa duniani kama tunaishi mbinguni. This is the reference. Anasema and enjoy life and have it in abundance. Sasa tatizo ambalo naliona nikitafakari mioyo ya watu, kuna watu wanafikiri kwamba hii haiwezekani kwangu, haiwezekani, hii ngumu, wameandika tu. Usije ukafikiria hivyo ndio unaharibu sasa. Na ni huyo huyo shetani anakubind wewe ili ahakikishe usiamini hii, lakini alioandika hii sio mimi. Si tunatafakari tu hapa, which means it is possible. Ukifunguka it is possible. Na waliofunguka wanaishi maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema sema, ni enjoy life mimi. Yes, sijui labda wengine wapo lakini sio mimi bwana. Sasa hiyo ujue sio wewe, huyo ni shetani anaharibu sasa fikra zako, mtazamo wako, usiamini. Kwa hiyo Mungu mpango wake, makusudi yake, akamtuma mwanaye wa pekee Kristo Yesu. Na Yesu amesema amemaliza. Pale kabla hajakata roho alisema nimemaliza. Ina maana kazi yote kamaliza. Sisi kupokea lazima ianzie hapa. Inaanzia hapa ndio inadhihirika kwenye maisha yako. Na ndio maana masomo yatakayoendelea hapa yatakuwa hata kama itakwenda pembeni, lakini itarudi huku huku tena kutengeneza akili zetu, kutengeneza imani zetu. Tuamini kwamba ukishafunguka hapa, umefunguka na maisha yako yote. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na shetani anajua. Ndio maana vita yetu si ya damu na nyama, ni ya kiroho. Hatuoni anafanya kitu gani. Vita ni ya kiroho, si ya damu na nyama. Hakuna kupigana hivi upigane hivi, hakuna. Anabaki hapa. Utakemea, shetani atatoka, fine, lakini anakimbilia hapa. Funga pale, funga, asome neno halafu asielewe. Lakini wengine wasisome kabisa, na wakisoma wasitafakari. Anasoma kama hadithi tu, anamaliza, kamaliza kazi. Lazima utafakari neno. Na sisi tuna baraka za Mungu au neema. Neema ya Mungu inatufanya tuwe na kipindi maalum cha kutafakari neno kila Jumanne saa 10 mpaka saa 12. Saa 10 mpaka saa 12 kutafakari neno. Na kuambia hivi, ukiendelea kutafakari neno utagundua vitu vingi, panafunguka hapa. Tulikuwa tunatafakari kitabu cha Waebrania, haleluya, tukaona vitu vya ajabu kwamba kumbe ndio maana wale Waebrania walikuwa wanaacha dini zao, wanaacha wokovu, wanarudi kwenye dini zao za zamani kwa sababu hawaoni tofauti. Sasa mbona nimeacha dini yangu kule mimi, nimekuja huku nimeokoka. Sasa mbona maisha yale yale tu, shida zile zile, kila kitu ovyo ovyo tu. Haina haja, ngoja nirudi kule kule mimi bwana.
Sasa Waebrania ni barua iliyoandikwa kuwaambia wale, kuwaonya kwamba tatizo lenu hamjui neno, na hata mnapolijua neno hamuamini ule ujumbe uliko kwenye lile neno. Wengine hata neno lenyewe hamlitafakari mkajua kuna ujumbe gani. Kwa hiyo mnabaki vile vile. Waebrania. Lakini tunatoka Waebrania, tumishi, tunarudi wachungaji, tunarudi Yohana. Tunarudi Yohana kwa sababu tulishapita Yohana bila kujua kwamba wale na Waebrania wale yale ambayo yanawapata kwamba wako tu, yale yasije yakatokea kwetu. Twende kwa Yohana ambaye yeye alikuwa anaelezea mambo ya Yesu kiroho zaidi kuliko wenzake watatu, Mathayo, Marko na Luka. Sasa yeye ameenda kiroho zaidi. Haya tunayozungumza ya akili za hapa yako kwenye kitabu cha Yohana. Tutarudi pale ili tupate kufunguka na sisi. Na nakwambia hakuna mtu anayejua Biblia 100%. Lazima utafakari tu. Usipotafakari utabaki umefungwa. Haleluya. Haleluya. Ni kitu muhimu na ni neema kuwa tuna kipindi hicho. Jamani, vitabu vingine vigumu unasoma Waebrania. Watu wengi wanasema, mimi mwenyewe nilikuwa nasema Waebrania hapana, si kigumu hiki kitabu hiki. Mbona kigumu hivi? Lakini kumbe kile ndio chenye siri zote. Na shetani hawezi kukubali kionekane kiko chepesi, hakubali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Milango iko wazi. Milango hiyo iko wazi katika majira haya ya 2023. Mungu anataka tuenende nuruni, tuwe tunajua tunaenda wapi, ili kusudi iweje. Na kitu cha msingi, nisikilize vizuri, usiishi bila kuwa na malengo. Sijaeleweka, sijui. Wale wengine wanajua Kiingereza. Never walk without vision. There must be vision. What is your vision? Na vision yako, malengo yake yasiwe madogo madogo. Tumesoma hapa, sisi sio wanadamu wa kawaida. Ndani yetu kuna nguvu. There is so much power ndani yetu, kile kiasi ambacho inawezekana wewe hujui. Kwenye masomo tunayopitia tutakwenda kujitambua sisi kuna nguvu kiasi gani. Ile nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu, nguvu ile ile ya Roho Mtakatifu iliyomfufua Yesu katika wafu iko ndani yetu, inatokota tu, hatuitumii. Lakini lazima uweke malengo. Nimesema Mungu hawezi kufanya kitu, lazima uanze wewe. Uweke malengo, uyaandike malengo. Unapoandika, somo la vision litakuja, somo la malengo linakuja. Unapotengeneza vision unaandika ili mke wako, mume wako, watoto wako wajue, na wewe unaenenda kwenye lengo lile, ufikie pale. Kwa sababu kuna vitu vingine umefanya, malengo yanakufanya uwe na discipline ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Discipline toka kwenye fedha ili ufikie kwenye lengo lako, lakini discipline hata kumsogelea Mungu. Maombi yako unayaelekeza kwenye malengo yako. Lengo lako ni nini? Where do you want to go? Biblia inasema Kiingereza, people without vision perish. Hujui unaenda wapi. Uko Chalinze, unaenda wapi? Hata sijui. Ina maana huwezi kufika sasa. We upo upo tu. Kazi yako ni kulalamika. No, tengeneza malengo, halafu unaingia kwenye maombi.
Unajitambua wewe ni nani. Tutapitia yote haya. Ujitambue wewe ni nani mbele za Mungu. Na Mungu anapendezwa na mtu ambaye ametengeneza malengo, mtu ambaye anataka afike mahali fulani na anajua kwamba mimi nayaweza yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Unajua hivyo akili zako, na unaamini kwenye akili zako, fahamu zako. Unapotenda jambo unajua sio mimi peke yangu, iko nguvu ndani yangu ya kuniwezesha. Yesu alishatushindia. Usiweke hapa, andika mwenyewe tu Warumi 8:35 mpaka 37. Utakwenda kusoma mwenyewe uone Yesu ametushindia, alishatushindia, sisi ni washindi zaidi ya washindi. Unasoma lakini wewe huamini kama wewe tayari umeshashindiwa. Unapotaka kufanya, when you want to do something, na ukiwa spirit yako, akili yako, moyo wako unajitambua, hakuna kushindwa. Hii nitaweza. Katika maisha yako kutakuwa kitu kinachoitwa kukata tamaa, hakuna. Mbona mnanishangaa? Msinishangae, hayo ndio maisha unatakiwa uwe hivyo. Hofu si sehemu yako, si imeandikwa. Hofu, Warumi 8:15. Hofu si sehemu yako tena baada ya kuokoka. Ukisikia hofu ujue ni shetani tu huyo. Hakuna hofu yoyote. Umeitwa polisi, umeitwa TRA, si hakuna kuwa na hofu. Unakwenda ukiwa na ujasiri, na ujasiri unasimama. Unajua no, hofu mimi sio sehemu yangu. Kwani kuna nini? Hebu eleza hapo. Moyo wako una amani kabisa. Watu wengi jamani tunashindwa kwa sababu ya hofu. Moyo unapiga huu. Sasa niende, sitasemaje, sijui nini. Wewe mwana wa Mungu, tembea kwa ujasiri, unasema no, nitakwenda kusikia pale pale. Na unavyojibu maswali yako, hata yule anayekuuliza na yeye hey, si mbona mtu I say huyu mtu jasiri kweli kweli huyu. Yaani unasema kwamba sio wewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mwana wa Mungu. Umerithi uwana. Kurithi uwana ina maana uko kama baba yako, una nguvu kama baba yako, unaweza kama baba yako, na unatembea kwenye neema. Tumesoma hapa, unatembea kwenye neema, ina maana kuna upendeleo wa kiungu usiostahili unao wewe, unatembea nao. Sasa unasikia hofu gani? Unakata tamaa, hii siwezi. Hata kama ukiona, unaona kama ni biashara inakufa kabisa, usikubali kusema biashara yangu inakufa. Usikubali. Kaa, ingia kwenye maombi na Baba, roho ya mafunuo nifunulie. Yamkini kuna mahali na kwenda kinyume, nifunulie Baba. Atakufunulia na utakumbuka, kumbe nilikuwa natoa michango ya harusi, hela natoa kwenye biashara, ndio maana imekufa, inaelekea kufa. Kutoka sasa mimi kama sina hela, kwanza naweka mshahara kwenye biashara yangu, hata kama ni genge, unaweka mshahara wako ni shilingi ngapi? Sio unakula kula hela zile, itakufa tu hiyo biashara, na Mungu atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hamwamini. Nakwambia ukikaa ukitulia hivyo, umekaa umetulia hivi, utaona tu unafunuliwa na wewe umezidi. Kwani lazima uchange 100,000 kwenye harusi? Si useme huna, wasipokupa kadi kwani kuna shida gani? Na wewe unachukua hela za biashara unaingiza kwenye simu yako mle, unapiga piga ovyo, si unabipu tu? Kwani ukibipu kuna utakufa? Sina hela, hela ziko kwenye biashara yangu. Wewe unajaza mle, hello, niambie nini kipya? Ha? Alafu biashara isife, umetoa kwenye biashara. Lazima uwe na discipline. Kama hakuna discipline utaadabishwa na Mungu. Na usimchukie Mungu, anafanya vile kusudi. Kwani mwanao akiwa anatukana tukana matusi, tabia mbaya, si utamchapa? Kwa nini asikuchape? Bwana Yesu asifiwe. Si mnafunguka sijui? Ndio maana lazima uenende nuruni, utazame kule mbele.
Na tutakwenda kuchambua eneo kwa eneo, tujue kwamba sasa tunaanza vipi, tufanye nini ili, kwa sababu Mungu anataka tuwe na mafanikio yaliyoambatana na amani. Sio mafanikio tu, sio utele wa fedha tu, na amani pia moyoni. Uenjoy maisha, ndio anachotaka Mungu. Jamani, wokovu ni kwenda mbinguni, lakini kuna mahali wanafundishwa watu kwamba eti wokovu ni kwenda mbinguni tu, hapa duniani upate shida. Hakuna. Wokovu ni duniani halafu uende mbinguni. Unanisikia ninachosema? Uishi maisha hapa duniani halafu uende mbinguni, sio kwenda mbinguni tu huku upate shida. Hakuna hiyo, haipo. Wapi? Nionyeshe. Hakuna. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2, tumalizie. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni kitu gani hiki? Ujumbe huu umeandikwa. Kwa nini umeandikwa? Kama alikuwa anapelekewa rafiki wa mtu tu, ilikuwa haina haja ya kuandikwa kwenye Biblia. Imeandikwa kwa sababu Mungu akasema hii andika, andika hii watu wangu wasome, halafu wajiulize.